Nataka nikuulize swali hili. Unadhani vijana sisi tumefika stage hatuna fear ya yani hatumuogopi Mungu au hatuna fear ya dini?
Ni kweli katika jamii nyingi sana ambayo tuko naishi, kuna kauli ambayo inafanya vijana wengi sana wasahau ama wasiishi katika msingi za dini. Kuna ile kauli inayosema kwamba tusisahau kuishi. Kuna kauli ambayo inasema life is too short, let's enjoy the life.
You live once, YOLO.
Uko naona eh? Ni kati ya makauli ambayo inafanya vijana waamini kwamba maisha fupi, let's enjoy the life. Kuenjoy life maana yake ni kwenda kuishi, yani starehe, bata na mavitu gani.
Bata nyingi, mapombe, uzinzi
Sasa uko naona sasa ukikuya mwenye dini inatuambia kwamba starehe kutenda yale yaliyo kuna, yani starehe ni tofauti na zile mastarehe ambayo sisi vijana ambao wengi tuko napenda.
tunafanya.
Dini zote zinaelekeza watu inakemea kufanya vitu mbaya, uzinzi, tamaa, ulevi na tabia nyingine yote mbaya. Sasa sisi vijana tunapenda uzinzi, tunapenda ulevi, tuna tamaa, tuna wivu,
Ulevi. Sana.
tuna chuki.
Sana.
Vitu ambavyo tumefanya ni kama ni lazima zitokee kwenye maisha yetu. Kwa mtu ambaye nisipokunywa bia mbili mimi siwezi lala.
Yule anasikia kuumwa kabisa.
Uko naona mtu ambaye mimi nisipopata mwanamke lazima nitoke, nitaenda kutafuta hata watemeke wa wapi nipate mwanamke ndio nifanye kitu gani.
Roho itulie.
Kuna mtu anatamani ale jamaa na maisha nzuri sana. Deki walai.
Anafanyaje fanyaje na mimi nipate.
Atafanyaje? Ndio maana leo tunatengeneza mashoga nyingi sana. Kwa sababu mtu ukiona anaendesha gari la milioni 20, sasa hii kijana hawezi kufanya kazi akapata milioni 20 asipokuwa mvumilivu, kwa maana kufanya kazi na kuweka ile hela ndogo ndogo. Kwa atakuwa yuko tayari kufanyiwa kitendo yoyote ili apate hela na yeye aweze kuendesha gari kali sana.
Kuchukuliwa hatua.
The Bantu, The Bantu.